Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake, kwa yale niliyoweza kuiona katikati ya maombi kipindi tunaombea dunia kuitoa kwenye mikono ya shetani na kuirudisha kwenye mikono ya Mfalme Zumaridi. Moja kwa moja tulipoanza maombi, mimi kabla tujaanza maombi, kipindi mfalme anajenga tu kwanza nilituliza ufahamu, lakini kipindi nimetuliza ufahamu nilianza kuona ndani ya ile madhabahu, yani niliona mitambo mingi sana ilikuwa ikizunguka, lakini kipindi inazunguka ile mitambo ilikuwa inaunguruma sana, yani inaunguruma sana kiasi kwamba yani ilikuwa tayari kwa kwenda kufanya kazi. Basi baada ya pale nimeendelea kuiona ile mitambo mpaka tulipoinuka kuabudu. Tumemaliza kuabudu, tulipomaliza kuabudu Mfalme Zumaridi akatamka kwamba tuanze kuomba. Moja kwa moja tulivyoanza kuomba alikuja Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho mbele yangu. Baada ya kufika mbele yangu Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba unaweza ukaelekea kwenye kazi yako niliyoweza kukupa. Basi pale pale Mfalme Zumaridi aliweza kujigawa, tukawa tumeondoka naye katika ulimwengu wa roho mpaka kuzimu. Lakini kuzimu niliyoweza kufika leo ni kuzimu ya chini zaidi ya jana nilivyoenda. Yaani pale nilipokuwa nimeenda jana nilishuka zaidi ya pale, yani nikashuka chini ya pale tena. Baada ya kufika kwenye ile kuzimu kule, kitu nilichoanza kukiona cha kwanza kabisa ni mwamba mkubwa sana. Yaani ule mwamba ulikuwa ni mkubwa, halafu ulikuwa unatikisika kiasi kikubwa sana. Lakini ule mwamba yani upo kama pango hivi kwa ndani, kuna limlango na kuna giza, kuna giza sana kwenye hilo pango. Lakini sauti ya Mfalme Zumaridi inaniambia kwamba unaweza ukaingia ndani ya huu mwamba na ukatazama kilichomo ndani ya huu mwamba. Na wakati huo huo mwamba ulikuwa unatikisika sana, lakini mimi roho yangu yani ikawa inaogopa kabisa, nikawa namsihi Mfalme Zumaridi, baba nisaidie, nitangulie kabisa baba. Basi nikawa nimeingia humo ndani ya huo mwamba, ilikuwa ni giza ya hatari, yani ilikuwa inatisha. Baada ya kuingia mle, nilichokutana nacho tu kwanza ni joka kubwa sana kwenye ule mwamba. Kubwa, yani kubwa ya kiasi kwamba limejaa kwenye ule mwamba. Lakini ile joka lilikuwa linaongea na lilikuwa na macho, yani mwili mzima hivi lilikuwa na macho. Basi baada ya kukutana na ile joka, nilisikia sauti ya Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unaweza ukaongea naye na ukamuuliza kilichokuleta huku, kusudi lako ni nini, na ukaongea naye. Basi nilipata tu ujasiri wa Mfalme Zumaridi, nikawa nimeuliza swali moja tu. Yani nikamuuliza kwamba mimi, nikamuuliza kwanza kusudi langu mimi nimekuja kujua tu kiini cha makampuni na viwanda ni nini. Basi pale pale sikuweza kusikia sauti yake akinijibu, lakini niliendelea kumuuliza. Nikamwambia kwamba hivi ulianzaje na ulitafakarije mpaka ukaweza kutengeneza mashine ambazo zinatumika kwenye maviwanda? Ulifikiria nini mpaka ukatengeneza zile mashine na ulitengeneza kwa kutumia nini? Basi lile joka yani lilitikisika. Baada ya kutikisika lilitoa sauti nene sana, likawa linasikitika na kushangaa. Baadaye nilivyoshangaa hivyo akaniuliza kwa nini umeniuliza hivyo? Mimi nikajibu tu, nikamwambia kwamba nahitaji kujua tu kwa nini, ni nini ulichokitumia kutengeneza mashine na ulifikiriaje mpaka ukatengeneza zile mashine zinazotumika kwenye maviwanda sehemu mbalimbali. Akaniambia kwamba mimi kama mimi si kwamba nina ujuzi wowote ule, bali ujuzi nimeutoa kwa Mungu mwenyewe. Yaani shetani huyo nilikuwa nikiongea na shetani kwa umbo la joka. Akaniambia kwamba mimi kama mimi sina ujuzi wowote na mbinu zote ninazozitumia mimi shetani nimetoka nazo kwa Mungu. Na hapa nilipo, yani hata hii mashine hizi mashine nilizoweza kusambaza huku ni ujuzi tu ambao kwamba nitoka nao kwa Mungu kupitia hivyo, yani maana Mungu yeye alikuwa akitamka kitu kinatokea. Kwa hiyo na mimi nilikuja kuendelea kutumia ule ujuzi wa Mungu, japo mimi sikuwa na ile nguvu yangu niliyokuja nayo ile haikuwa na, yani ilikuwa imekwisha kulaaniwa, lakini ndio niliendelea tu kuitumia. Basi akaniambia kwamba mtambo niliokuja kuanzisha hapa ni kwamba ni mimi mwenyewe shetani niliweza kujigawa tu, yani kutoka katika yani kujigawa kwenye mwili wangu, na baada ya kujigawa mimi mwenyewe niliweza kutamka kitokee kitu, lakini ule mtambo ni mimi mwenyewe shetani kwa umbo la joka ndio unaotumika na ndio mashine la kwanza kutengeneza, lakini kwa macho ya kibinadamu hivi mwanadamu anauona ni mtambo, na ndio maana unaniona mimi hapa nimeenea macho, na haya macho kila ninachokitengeneza haya macho ndio nayasambaza duniani, ndipo nakitoa kile kitu kinasambaa duniani. Na kabla sijakitoa lazima nitoe sadaka kwanza ili nikiimarishe kile kitu, ndipo nikitoe duniani na kikubalike kwa wanadamu. Lakini mwanadamu sasa kinapomkuta kile kitu anakiona ni kitu cha kawaida, lakini kwa sababu anakiona kitu cha kawaida, kwa sababu nakuwa tayari nimekwisha kumbadilishia yale macho, na mwekea macho yangu mimi shetani ambayo kwamba yamekwisha kulaaniwa na yamekwisha kufungwa kabisa, haya yani yanaona kawaida, kila kitu ni kawaida. Basi akaendelea kuniambia kwamba mitambo hii unayoiona hii kwenye maviwanda ni kwamba ni mimi mwenyewe shetani kwa umbo la joka nimeweza kujigawa, na ndiyo maana sasa kimwili hivi unaona ni mashine, lakini huyo huyo anayemiliki hivyo vitu, huyo anayemiliki hivyo vitu anapokuja kuniomba mimi shetani nimpe, lazima nimpe hivyo vitu nimpe na nguvu nimpe, lakini lazima nimkabidhi na joka. Na ndio maana kila mwenye kiwanda, kila mwenye kampuni lazima amiliki joka.
Yaani hakuna anayemiliki kampuni, anayemiliki kiwanda hana joka, anafuga joka kimwili. Yaani hapa sasa kimwili anafuga joka. Na yeye anaona ni joka la kawaida, lakini ni mimi shetani ninakuwa nimejigawa kusimamia ile mali niliyoweza kumkabidhi. Na ndio maana sasa nakuwa namuomba sadaka ya damu kila wakati. Na mwingine naweza nikamuomba kulingana na kazi niliyompa na nguvu niliyompa, nikamuomba sadaka kwa mwaka hata mara tatu, ili mimi nizidi kuniongezea nguvu kupitia ile joka anapokuwa anatoa ile sadaka, ile damu anapokuwa anatoa ile sadaka, kafara ya damu na kulipa lile joka, ndipo inapozidi kumuongezea nguvu. Lakini ni mimi mwenyewe shetani ninakuwa nimejigawa yeye bila kujua. Yeye anaona tu ni agano nimefunga na shetani la kumiliki joka, lakini lile joka na yeye anapofunga lile agano na shetani anakuwa ameambiwa kabisa kwamba hili joka hili ndio litakalokuwa linakuwezesha ukiamini, ndio litakalokuwa linakuwa linakuwezesha na ndio litakalolinda mali zako na ndio litakalokupa mafanikio makubwa zaidi. Lakini hawezi kutamka kabisa shetani kwamba ni mimi shetani nimejigawa kwenye hili joka, hatamki. Lakini moja kwa moja yule mtu anamiliki shetani pasipo kujua yeye, na ndio sana anakuwa anajikuta kampuni lake linazidi kuendelea, linazidi kuendelea, hali inayopelekea sasa shetani sana anaingiza, anapenyeza roho tena kwa yule msimamizi wa kampuni. Anajikuta yule msimamizi wa kampuni anaingiwa na roho fulani ya chuki tu, kuwachukia hata wafanyakazi wake, anakuwa anawachukia tu wale wafanyakazi wake bila sababu yote, anamchukia tu mfanyakazi kwa lengo la kwamba yule shetani ameingia mle, anahitaji nyota ya yule aweze kumchukua kupitia kafara ya damu. Anapomtoa, yani kupitia sasa kuingia shetani kwa yule tajiri wake, yule tajiri anamchukia yule mfanyakazi, anakuwa anaingiza sababu nyingi. Shetani pale pale anapata mpenyo wa kuweza kumchukua yule mtu nyota yake na kuiunganisha tena kule kwenda kufanyia kazi nyingine. Na huku tena anajikuta yule mtu amemtoa kafara, yani yule tajiri sasa anamtoa yule mfanyakazi kafara. Yeye anaona tu ni kawaida, lakini tayari shetani anakuwa pale amekwisha kupata damu na tayari amekwisha kupata nyota ya kwenda kufanyia tena kazi nyingine. Na ndio maana akaniambia kwamba makampuni mengi ninatoa kafara nyingi sana kulingana na kwamba siwezi kumtoa tu mtu kwamba sijaiona nyota yake, sijaona damu yake, natazama nyota. Na ndio maana unaweza ukakuta kwenye kampuni sijatoa hata mtu mmoja nikamchukua tajiri mwenyewe au nikachukua mtoto wa tajiri kulingana na nyota, lakini mfanyakazi nikamwacha kwa sababu nyota haijaendana na nyota ninayoitafuta mimi. Kwa hiyo ninachukua damu na kafara kulingana na nyota ya yule niliyemchukua, kwamba nyota yake inakubalika, hata nikimchukua na damu yake nikaitumia kule kuzimu itaenda kuzalisha tena kitu kingine. Basi shetani aliendelea kuniambia kwamba na hapo sasa kila anayekuja kuniomba sasa nguvu huku, na ninapomkabidhi lile joka nampa na kitambaa. Na ukitaka kuthibitisha, tembelea kwa watu wa makampuni walioko duniani, wenye maviwanda, wenye makampuni tu ya kawaida. Anayemiliki kampuni au anayemiliki kiwanda lazima awe na kitambaa. Na hicho kitambaa anakaa nacho yule tu anayemiliki lile kampuni, anayemiliki ile kampuni. Na huyu anayemiliki kampuni huwezi kumuona ovyo ovyo tu kwamba yeye ndo anasimamia ile kampuni, bali na yeye ataweka mtu mwingine wa kusimamia ile kampuni. Yeye utakuwa unasikia tu kampuni hili ni la fulani, lakini yule fulani kumuona kabisa amesimama pale na kujionyesha kwamba yeye ndio yeye mwenye kampuni ni sio rahisi. Huwezi ukamuona, utasikia tu jina tu kwamba kampuni la fulani, lakini yeye huwezi ukamuona kwa sababu anakuwa amepewa masharti juu ya kile kitambaa, na kile kitambaa ndipo anapokuwa anatazama mambo yake yote yanayoendelea kule. Na ndio maana unaweza ukashangaa mwenye kampuni hasimamii kampuni lake, anakabidhi mtu mwingine, na huyo mtu anayemkabidhi ni ndugu yake, yani wa damu, sio mtu wa tofauti, ni ndugu yake wa damu ambaye kwamba yupo karibu naye, ndugu yake wa damu au ndugu wa, yani au kaka yake wa shangazi yake au wa baba yake mdogo, ila asitoke nje ya ukoo, awe ndani ya ukoo, ili yani sasa yule awe ndio mmiliki, aonekane yeye ndio mmiliki zaidi wa lile kampuni. Yule original kabisa anakaa pembeni kwa kuzidi kutoa tu makafara kutumia wale wengine. Basi akaniambia kwamba shetani akaendelea kuniambia kwamba huwezi ukamuona, maana anapopewa lile joka, anapokabidhiwa lile joka, anakabidhiwa na kile kitambaa. Kile kitambaa ndio kinakuwa kinamuongoza kwamba leo kuna kitu hiki na kitu hiki na kitu hiki kwenye kampuni yako kitatokea, na lazima kitokee. Kisipotokea yeye atakuwa ameenda kinyume, lazima aende tena kule, ashuke tena kwa shetani wake. Kwa hiyo anakuwa na majukumu mengi, na ndio maana unakuwa humuoni kwenye ile kampuni lake. Anakuwa na majukumu mengi ya kuzidi kuwasiliana tu na shetani muda wote, yeye kusema na shetani tu, kusema na shetani. Basi shetani aliendelea kuniambia kwamba yani asilimia kubwa sasa nimekaa kwenye maviwanda, nimekaa kwenye makampuni kwa ajili ya makafara, na haya makampuni na haya maviwanda ndio yanayonizalishia makafara mengi zaidi na kuzidi kuniongezea nguvu zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu aende kwenye mitambo, yani aende kwenye mamashine, mimi nipo nimekaa. Aende wapi, mimi nipo nimekaa. Aende kwa taji gani, mimi nipo nimekaa. Kwa hiyo yani nimeatamia kwenye maviwanda sehemu asilimia kubwa sana, na ndio maana sasa mimi, na ndio maana mimi wananiona asilimia kubwa sana kwamba kiwanda fulani kina joka kubwa mno, kampuni fulani ina joka kubwa mno, kwa sababu ya mimi mwenyewe nimetambaa kona zote. Basi Pale yani nikashangaa nimeingiwa na hasira, kabla naendelea nikashangaa nimeingiwa na hasira sana, sikujua hasira hiyo imetokea wapi. Pale pale yani pale niliposhikwa na ile hasira, kerubi akaingia. Yani nimevuruga, nikawa nasema yani haya mavitambaa. Sasa kipindi napiga lile joka yanatoka tu mavitambaa. Ni joka lakini ukipiga hivi yanatoka mavitambaa, mavitambaa, lakini vile vitambaa vilikuwa ni vizito sana, vyeupe, vizito vyeupe, lakini katikati ya vile vitambaa kuna namba za kila aina, lakini zile namba zimeandikwa Kirumi, zimeandikwa Kirumi. Zimeandikwa Kirumi, na pia pale pembeni yake kuna kajoka kamechorwa kajoka, lakini ile joka kwa pembeni kwenye pembe imetoa ulimi. Yaani sasa pale sikuweza kuelewa ilikuwa na maana gani kile kitambaa kimechorwa hivyo na kikaandikwa namba ya Kirumi. Basi nikaendelea kupiga. Kila nikipiga ile joka yanatoka mavitambaa tu, yanatoka mavitambaa tu mpaka likasambaratika hivi, yanatoka mavitambaa tu, mavitambaa. Basi nikawa nimekusanya mavitambaa mengi sana. Kiasi kwamba yale mavitambaa nikasema kwamba sasa hii mavitambaa ndio hili joka linajiunga linakuwa mavitambaa au nini? Nikaendelea kuyalipua kuchana chana mavitambaa, kuchana chana mavitambaa. Lakini namaliza kuchana hivi mavitambaa kule tena nikaona joka limejiunga tena kubwa sana. Ndipo hapo nikaona Mfalme Zumaridi amenikabidhi mtambo. Mtumishi wa Mungu, sikuweza kujua ni mtambo wa aina gani ule. Yaani ulikuwa unazunguka hivi. Yaani unazunguka mpaka wewe mwenyewe ule ushikilia ule mtambo unakuzungusha mpaka unahisi kichefuchefu. Yaani ule mtambo ulivyozunguka hivi, ukaja ukagonga hivi, ile joka likasambaratika kabisa ikawa unga kabisa. Moto sasa ukalipuka pale, moto moto moto. Nikaona sasa yani lile limwamba salimokwemo lile joka linatikisika, lile limwamba linatikisika linatikisika. Baada ya kutikisika lilianza yani kama vile lilishuka kama tetemeko. Tetemeko lile limeendelea kwa muda mrefu, baadaye kapiga radi. Ile radi ilivyopiga ya moto, yani ni radi ya cheche za moto, ikasambaa ule mwambo kama umesambaa kabisa, ikawa chenga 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 chenga. Basi baada ya pale nikawa nimetoka kule. Baada ya kutoka kule kuzimu, nilikuja sasa kutembea kwenye maviwanda sasa duniani. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tembelea viwanda vyote, kusanya vitambaa vyote, toa majoka yaliyomo. Watumishi wa Mungu, yani unakuta mtu anasali kabisa na anasali kabisa na ni muumini kabisa na mle kanisani unaweza ukakuta kabisa kwamba ana cheo na anasimamia na amejitoa kabisa kusaidia watu. Yani amejiweka mfadhili au mdhamini wa kwaya au wa kanisa kabisa, kudhamini kanisa, lakini ni mshirikina mkubwa, anamiliki majoka, yani majoka. Sasa mfalme Zumaridi akaniambiaje, hawa yani ndio wanaozidi kuangamiza na watu wengine, na wanajikuta mtu anapata misaada kutoka kwenye makampuni haya, anapewa misaada kwenye mashirika haya, misaada inatoka. Huyu anayepokea huu msaada moja kwa moja, yani kwamba ameshaandikishwa kwenye kiini cha shetani kutolewa kafara. Kwa hiyo mtu anajikuta amepewa msaada, kama ni msaada wa vyakula, anapewa misaada ya nini na haya mashirika na haya makampuni yanajitoa kutoa misaada, kumbe ni agano la shetani alilolifunga na hawa watu wanaokabidhiwa haya makampuni. Kwa hiyo mtu yani anafunga hilo agano la kwamba mimi nitakuwa najitolea, kupitia hivyo shetani anavuna makafara tu, anavuna makafara. Mtu anayepokea ile sasa yule mtu anapopokea ile misaada hawezi akaendelea kutumia ule msaada. Kama mtu amepewa msaada kwamba alikuwa anasumbuka na njaa, akapewa ule msaada kwamba amepewa mavyakula, amepewa nguo, yule mtu hawezi akadumu kuishi, ataishi kwa muda mfupi tu, baadaye anakufa kabisa. Anaweza akafa kwa ugonjwa wote tu, kwa yani ugonjwa wa ghafla tu, mwingine akafa kabisa kwa ajali tu, mwingine akafa tu yani kwa kushtukiza tu, mshtuko tu akafa. Kumbe ni jinsi alivyounganishwa na ile misaada inayotoka kwenye mashirika, kwenye makampuni. Ni misaada ambayo shetani yeye mwenyewe ameamua kuingia kwa wale wasimamizi wa makampuni, yani wale wakubwa wa makampuni. Ameingia mle shetani kwa ajili ya kushika watu. Yani ni shetani mzima mzima kabisa. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia endelea kutazama jinsi wanavyowashika watu mpaka makanisani. Yani unakuta mtu amemiliki joka, lakini ni mtu ambaye ni mtaratibu mpaka kanisani, anajitoa misaada. Anajitoa misaada kwa wasiojiweza, anajitoa misaada kwa walemavu. Yani nililetewa tajiri sijawahi kumuona. Sijui ni tajiri wa nchi za nje, sijui ni tajiri wa wapi. Nikaambiwa huyu ni mnyenyekevu, anatembea anagawa misaada, ni mzungu, anatembea anagawa misaada, anatoa misaada sehemu mbalimbali, lakini huyu kupitia misaada yake anashika watu wengi sana, ikiwemo wanafunzi mashuleni. Amekamata wanafunzi wengi sana kwenye mashule, amewashusha kuzimu. Na kupitia kuwashusha kuzimu, unakuta sasa wanafunzi wanakufa tu ghafla, wanafunzi wanaugua tu magonjwa ya ghafla wanakufa, wengine wanapotea tu, yani mwanafunzi anapotea tu, ameenda shule lakini harudi tena, amepotea tu kwa sababu ya huyu anayetembea kugawa misaada. Hii misaada ni misaada ya shetani. Ni shetani mwenyewe amefanya mtandao wake kwenda anatembea kugawa misaada kwa watu, lakini hakuna msaada wote unaoweza kumsaidia mwanadamu zaidi ya mimi tu Mungu ninayeweza kumsaidia mwanadamu na akaishi. Lakini shetani anatoa misaada hii kupitia watu ili kuzidi kukamata watu ufahamu wao, na mtu Na ile shauku sasa, jamani, mwaka huu atuletee misaada, mwaka huu atuletee misaada, kwa sababu ufahamu wake umekwisha kukamatwa na yule anayegawa ile msaada, yani shetani ndani yake amekwisha kukamata ile nani ufahamu wake. Kwa hiyo mtu ufahamu wake wote anakuwa anatafuta maisha yake, lakini ameelekezea tu ufahamu wake kwenye misaada kwamba tupewe misaada, maana tayari amekwisha kukamatwa. Kwa hiyo anajikuta sasa ule msaada unazidi kumuongezea laana tu, badala ya kumuongezea mafanikio unamuongeza laana, maana ule msaada unaotoka ni msaada wa shetani, na shetani tayari amekwisha kulaaniwa na Mungu. Kwa hiyo vitu anavyovitumia sana, anajikuta anatumia vitu vya laana, haoni chochote kile kinachoendelea. Hata apewe pesa kiasi gani, zile pesa ataishia tu kuzitumia na hawezi kuona tena maendeleo. Hata kama apewe awezeshwe, yani hata kama awezeshwe kwamba nimekupa mtaji, anzisha mtaji sasa kupitia hii ndio itakusaidia, ile pesa hawezi kuiona hata imeishia wapi, hata mtaji hawezi kuufanya. Matokeo yake badala ya kupata pesa anaongeza madeni sasa kupitia ile pesa tu aliyopewa. Kwa hiyo ile pesa na yenyewe inafanyika kuwa laana tu katika maisha yake. Basi Mfalme akaniambia hivi, yani hivi ndivyo ilivyo mpaka kwenye mashirika haya yanayotoa pesa, yanayogawa pesa, haya mashirika ya pesa. Na watu sasa wanakuwa na ile hali ya kuwa na ile shauku, nipate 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 msaada. Wanakuwa yani mtu anaweza kabisa akakaa na akaomba kabisa, Mungu uwaguse wale watu walete msaada. Hajui Mungu gani anamuomba kwamba waguse wale watu walete msaada. Tayari anapoomba, anapotamka tu hivyo, tayari shetani anasikia kule kuzimu, anawashutisha wale kuanza kugawa misaada. Na ndio Mfalme akaniambia, na ndio maana kila mwaka lazima watoe misaada. Wanaweza wakatoa misaada kwa mwaka hata mara tatu, hata zaidi ya mara tatu, wanazidi kurudia kuleta misaada kwa sababu wanajua wanachokifanya. Huwezi ukatoa msaada kwa mtu tu ambaye kwamba umejitoa tu ufahamu, bali wanakuwa na kusudi na lengo lao wao wanalolitaka. Na ndio maana kuna watu wengine ambao kwamba Mungu ameweza kuwapa hata ufahamu wa kutambua, wanakuwa wanaikataa ile misaada kwa sababu wanakuwa na ile neema tu ya Mungu, sio kwamba wanafahamu Mungu, ila wanakuwa na neema tu ya Mungu. Kwa wale watu wanakuwa wanakataa ile misaada kwamba hawa watu wanatuunganisha tu na Freemason. Kwa hiyo wapo wanaokuwa wanaogopa kwamba tutaunganishwa na Freemason, tutaunganishwa na Freemason, tutaunganishwa na haya mitandao. Sasa hivi sisi tunaogopa nani? Kwa hiyo Mungu anakuwa anawagusa tu kwa njia hiyo, wanajikuta. Unakuta sasa yule anayekataa hivyo ndo anayeepuka na ile hali, lakini anaonekana tena ni mjinga kwa wale wengine wanaochukua misaada, kwamba wewe unakataa msaada, una kazi gani ukataa msaada? Kwa hiyo wale watu yani kwamba nikaona sasa yani nafsi za dunia nzima niseme zimekamatwa na haya mashirika ya misaada, haya mashirika ya misaada zimekamatwa na haya maviwanda, zimeatamiwa. Nikaona sasa nikaendelea kuona kwamba yani shetani ametambaa dunia nzima kwa njia hiyo, anazidi kushika watu, anazidi kuangamiza watu, anazidi kufunga fahamu za wanadamu kwa njia hiyo. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba lipua na kisha tembea kila kampuni, kila shirika, toa majoka yaliyomo, toa manguvu yote waliopewa na shetani, toa kila kitu, kila agano walilofunga na shetani, vunja. Basi nikakabidhiwa tena limtambo. Lile limtambo yani lilikuwa kama vile yani si, kama vile DCD, lakini lilikuwa la chuma. Lilikuwa likizunguka hivi linaporomosha kama ni magorofa yanaanza kudondoka tu, magorofa yanadondoka yanadondoka yanadondoka. Basi nilikuwa nikidondosha hivyo yanakurupuka, yani mavitu ya ajabu ajabu, mpaka haya mandondocha kwenye majumba ya watu matajiri yanatoka majumba, mandondocha kwenye majumba ya matajiri, majoka haya manini, kila kitu, yani uchafu wa kila aina. Mtu anakuta amefunga agano tu akuzidi kuweka watu mandondocha ndani, anazaa watoto anaweka mandondocha yeye mwenyewe, watoto wake zaidi hata ya watano anaweka tu mandondocha yeye mwenyewe. Nikaambiwa kwamba vunja kabisa, vunja. Nimetembea dunia nzima, nimekanyaga maagano yote waliofunga na shetani, tumevuruga kila kitu na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Baada ya kumaliza niliona tu moto sasa, yani ni moto tu unawaka kila kona kila kona.